Nikuulize tafadhali. Hii story unaona ati huyu bibi yangu sasa anaweza toka Kisii afika hapa? Tafadhali nakuuliza tu.
Inachanganya kidogo but tuwe na imani, tuwe na imani ya kwamba itawezekana, maana unajua daktari si kazi yake ya kwanza amefanya, ama labda si eti ni jambo la kwanza ama ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo. Amefanya watu wengi hivyo na ni fresh kabisa. Unajua sisi tuko na furaha kabisa. I'm so happy of you because unaenda kupata kila kitu ambacho ulikuwa umepoteza. Uamini usifanye nini, uamini usiamini.
Daktari, na nilikwambia nitakupea zawadi na sijasema zawadi gani. Huwezi jua ni zawadi gani. Umenisaidia vitu mingi huwa zinaendelea kupatikana.
Ebara fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support Mungu unazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyenye pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo. And for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, we are coming live from Karibu Karibu. Kama uko na shughuli mbadala unaweza kuja hapa unywe juice, chakula mbadala, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Wanasema chakula cha hapa ni kitamu kama kitu fulani pale. Anyway, niko hapa hivi kwa shughuli ya Mr. Ongiri. Tulitoka Kisii, daktari akamwambia Mr. Ongiri aje kwenye ofisi yake pale, kuna mambo ambayo ni magumu kidogo pale, aje kumshughulikia pale pale. So nipo hapa. Niliona ni vizuri niwajulishe kwanza msubscribe, eh? Tufike 200,000 subscribers. Unajua kazi ambayo tunafanya ni safi kabisa. Umesubscribe ama unangoja nini? Subscribe. So guys, daktari ako hapa na Mr. Ongiri. So ametulia tu. Unaona ni place ingine safi. Unakuja hapo unakunywa juice yako, eh? Chocolate, wanaita chocolate ama kahawa, kitu kama hiyo ama coffee. Alafu anakuwa fresh kabisa kabisa. Naomba nikae hapa Mr. Ongiri.
Mambo, tuko salama?
Poa sana, poa sana, ukoaje? Uko salama? Salama salama daktari.
Uko fiti?
Uko poa?
Tuko salama? Ndio tumefika hivi saa hii. Hata hatujamaliza 10 minutes.
Nilikuwa nimefikiria nimewachelewesha, ila nimejaribu pia kuharakisha. Unajua nilikuwa nimeenda mbali kidogo. Daktari, mambo vipi?
Umefanya vizuri.
Niko poa.
Uko salama?
Niko salama labda wewe.
Niko salama kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kawaida, lazima tushukuru Mwenyezi Mungu. Juu yeye ndiye ametupatia uhai na anatupatia hewa safi yenye tunavuta.
So ulikuwa umeambia Mr. Ongiri atoke all the way from Kisii aje hapa.
Acha Nairobi.
Unajua definitely singemwacha. Na mimi nikasema kwamba lazima kitu ambacho nimekianza nikimalize. Nikishamaliza sasa ndo Mr. Ongiri atapata kama ni furaha yake, tujue amepata mali yake, wamerudiana na mtu wake kama watakubaliana kurudiana, alafu maisha yaendelee kusonga, au sio? Mr. Ongiri, uko aje bro?
Mimi niko poa brother. Vile tuliongea, naona tumefika, tuko Nairobi.
Sijui sauti kama leko chini kidogo.
Nafurahia sana. Nafurahia sana. Tumeongea ongea na daktari. Naona maneno si mbaya vile. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Mwanzo ulionyesha nyumba yako pale.
Yeye mwenyewe alinionyesha akaniambia.
Wewe ni tajiri bro. Wewe ni tajiri.
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Ukiwa umeweka imani mbele, kila kitu inakuja tu.
Inakuja mdogo mdogo.
Yeah.
Bado ulinielezea vile ambavyo maisha yalikuwa yamekuchapa pale awali.
Ni ukweli kabisa.
Yalikuwa amekutandika vilivyo.
Kabisa, hata nikiwa Canada maisha ilikuwa ni ngumu.
Sasa you are so happy you are back.
Yeah.
Nataka tuone mambo itakuwaje. Jamani, hii ni juice. Vipi?
Ni juice.
Salama, you're so cool. Hii inaitwaje hii? Inaitwa passion.
Passion.
Mr. Ongiri leo umesema tule vitu ambazo hatujai kula. Daktari, unakula hiyo? Hiyo si kula, unakunywa hiyo.
Unakunywa si.
Yeah, nilikuwa nataka nikwambie.
Ni mzuri sana. Hii
Kwani kuna kitu ya kula hapa? Na mimi naona kitu ya kunywa hapa bana.
Ni juice. Ni mzuri sana.
Yeah.
Ni mjuzi.
Okay. Mimi kusema kweli nimekuwa na stress sana.
Mwanzo hii nitaichangamkia. Walisema PL akiwa na Mr. Ongiri hapa nampeleka hasara bana. Mimi sipeleke mtu hasara. Mtu akitaka kununua kitu chake anani appreciate sababu najua vile ambavyo nampigania. Mimi nani nikatae?
Ni kweli.
Tena nikirudi kwake pale Kisii kama itaniazimu pale, lazima nitakula mapera na miwa. Anyway, I like joking with my fans. Unajua wao ndio wametufanya tuko hapa, au sio?
Ni ukweli kabisa.
Mwanzo vile nimetoka Canada nimefika hapa nyumbani. Sijakaa na watu wa kwetu hata siku moja.
Ulinidanganya unanipeleka kwa mama. Kwa hiyo kitu kwanza inanibo.
Hapana, si hivyo.
What happened? Nini ilifanya ukachange mind?
Unajua hata naibika, naweza niambia mtoto wangu njoo nipeleke kwako. Na mimi kwangu bado sijasettle. Unaona? Ningekuwa nimemaliza hii shughuli. Sasa hata nikienda kwa mama haina shida kabisa. Nitakupeleka. Bedhe, si unaona kuna shughuli ingine yenye imefanya tumekuja nayo Nairobi. Kuna kitu nimekuja kufanya hapa. Nikimaliza ndio tutaenda. Na niliambia daktari tukifika Nairobi lazima tu meet na yeye. Kuna zawadi yake nitampea na yeye haijui ni gani.
Mpe zawadi yake. Hiyo baadaye tujue daktari atapewa nini.
Nitampea na nitampea mbele ya kila mtu akiona.
Walai.
Yeah.
Well, all right.
So
Daktari, wewe ndio ulikuwa umesisitiza ukasema kwamba tutoke Kisii kidogo tuje Nairobi, maana kuna vitu ambavyo ulikuwa unataka kufanya kwenye ofisi yako. Acha nikuwekee simu hivyo tuelezee ni jambo lipi hilo. Lakini juisi ni mbovu, test yake ni mbaya. Hata kama nilikuwa nimesema ya kwamba ukija hapa unapata chakula kitamu, juisi ambao ni maridadi. Lakini ile sijazoea hii flavor, unajua mimi ni mtu ambaye nimezoea kitu kama orange hivi, mango na kadhalika. Anyway, inakuwaje?
Sasa niliwaambia tukuja hapa. Juu nilikuwa nataka Mr. Ongeri afike hapa. Na tukishafika hapa na yeye nikaweze kuleta pipi yake. Kuna vitu nafaa nishughulikie pipi yake ndiye akaweze kujitolea moyo wa tunasema moyo wa nini? Ile moyo wa kuamini kutoka roho yako. Akikubali yeye aseme wewe ndio bwana yake, akuonyeshe kila kitu yenye alinunua. So kuna venye nataka nimtengeneze akaweze kufika hapa, na akifika hapa na tutamwendea kumchukua huko Nairobi town. Atafika kama mtu mwenye hajielewi, ili niweze kukamilisha kazi yangu.
How is it going to happen?
Okay, daktari kidogo kidogo tu niulize. Daktari, na ujue mimi mwenyewe sitaenda huko. Mtaenda kama mtaenda na BL. Mimi sitakuwa.
Wewe usijali, na haina shida.
Hapo tuelewane.
Wewe
Mimi sitaki nifike hapo. Tafadhali nawaomba. Nyinyi mtaenda nyinyi wenyewe, mfike pale.
Vile ambavyo mtanipanga mimi siwezi kataa.
Nitamleta tu. Mimi sitakuwa.
Lakini daktari, inakuwaje hiyo mwanamke ako Kisii sasa hivi? How will it happen? Utafanya vipi mpaka aje peke yake?
Afika hapa.
Okay, kuna venye mimi naweza mchanganya na atapanda gari hata kama akitoka shambani, alikuwa shambani, mimi namchanganya anapanda gari akiwa vile aliko.
Hey.
Hata enda kuoga, aje ang'are ndiye akuje. Vile aliko nikimpata kama anatoka shambani, hivyo hivyo ndio namchanganya afika hapa Nairobi.
Si, mimi siwezi kataa sababu nakuamini umenifanyia mambo mawili hivi matatu na naiona tu.
Okay, mimi nataka ujue nitakumletea hapa Nairobi. Mzungumze, mi haja yangu ilikuwa mzungumze na yeye, muelewane na yeye kwanza. Hizo vingine atakuonyesha pole pole. Unajua mkielewana mtu, mkiwa pamoja na yeye, kila kitu itakuwa rahisi kukuonyesha.
Ni ukweli, na mimi kusema ukweli, nikimaliza hii maneno mimi na yeye sioni tutafika mbali.
Sasa unajua wewe unataka kuweka mambo ikuwe magumu. Juu kila kitu iko kwa jina yake.
Sikatai, unajua kwa hii dunia na ukiwa na Mungu hakuna kitu yenye iwezi fanyika na iwezi.
Hata sahii aseme, hata acha nikwambie mtoto wangu.
Okay.
Sahii akisema hata akuja hapa aseme, sawa nimekuonyesha kila shamba ndio hii, kila kitu nilimjengea ndio hii, gari ndio hii. Itafika mahali akwambie mimi kila kitu hii umeona, hii gari yenye umeona hapa iko kwa majina yangu, iko kwa majina yako. Hii gari nikitaka kuuza saa hii hakuna mahali unanipeleka.
Ni ukweli, sikatai.
So mimi ndio nilikuwa nataka tupembeleza hapo. Ifike kama kuna vitu atabadilisha kwa majina yako, hata kama ni mashamba, nyumba, nini, akubadilishie.
Nilisikia na jana tukiongea na wewe kwa simu uliniambia kuna fomu atakuja nazo tunaweza change hapa Nairobi ikuwe rahisi.
Na
Sasa sijui kama ni
anakuja hizo fomu,
Hiyo title deeds, eh?
sijui kama itakuwa
hizo fomu hakuna mahali nitazionyeshana kwa kamera.
Lakini vizuri for the sake of the audience wajue, wanajua wanafuatilia hii story kwa karibu sana.
Ni vizuri, ni vizuri.
Ni vizuri wajue imefika wapi.
Sawa, unajua hapo sasa acha afike nazo kwanza. Nimchanganya afike nazo, utabadilisha baadaye.
Nitashukuru sana daktari, na nilikwambia nitakupea zawadi na sijasema zawadi gani. Huwezi jua ni zawadi gani. Umenisaidia vitu mingi huwa zinaendelea kupatikana,
Lakini nilikuwa naomba hiyo zawadi sijui ni gani.
na huwa kuna vitu zingine hapana, itaonekana kwa kamera, sababu kila mtu nataka aone, sababu BL, si umesema kuna
Itakuwa unataka tuifiche ama?
Na ni vizuri ionekane vizuri.
watu huwa wanaendelea kuangalia. Na daktari, wacha nikwambie kitu moja, haya maneno unafanya si mabaya, na huwa watu ama huwa Biblia inasema ukikaa kwa nyumba ama ukikaa hivi chakula haiwezi toka juu ndio kule, unaona? So lazima mtu ushughulike ndio Mungu akusaidie ndio upate nguvu, si ndio? Mimi naendelea kushukuru sana BL Mr. Brighton, umenisaidia na sikujua ka itakuwa hivi. By the way, singekuambia vitu zangu mingi, ama saa zingine ningefika Kenya nipate vitu hakuna. Mtu unaweza jiua, unaona unapeana advice mzuri, inaweza kuwa ni malaika alikutuma kwangu unisaidie. Unajua huwa sisi hatujui malaika. Malaika ni mtu pengine Mungu anamtumia, alafu unaona, alafu unapata umekuwa karibu na Mungu, unaona? Sasa mimi sijui, ni Mungu tu, hakuna kitu kingine anasema. Wacha Mungu anisaidie.
Okay, ndio maana nilikuwa nakwambia Mr. Ongili.
Director, naomba usonge karibu na sisi kidogo.
Si tukunywe juice ka ni mbaya tu, lakini mi najua mujazoea hii.
Ni ile sijazoea flavor lakini nitaimaliza tu.
Hata si ungeitisha kenye ulikuwa na kenye utakunywa ukiwa comfortable.
Ni ile nilipata shaleta hapo lakini bado tutakula tu, tuko pamoja.
Sawa sawa.
Daktari ulikuwa unaongea jambo.
Nilikuwa naambia Mr. Ongili nitakupeleka kwa maofisi zangu nimwangalie kila kitu. Kama kuna shamba yenye ulinunua na bado kutumiwa picha ama kuambiwa, nikuwekee huko uangalie we mwenyewe. Ujiangalie. Ujue hii ndio shamba langu ama sio shamba langu. Na hii nyumba zenye umejenga ama kuna yenye ulikuwa
Hapana, nataka nikwambie mimi mwenyewe nyumba zenye najua kabisa nyumba ni ngapi? Mbili plus ya mama yangu yenye nilijengea mama yangu. Tutafika utaiona na utaonyesha watu wako wenye wanaendelea kufuatilia hii story. Sijui kuna wenye wanaendelea kukuuliza, uliniambia kuna watu wanauliza kitu kaa hiyo. Daktari, number one, nimenunua shamba huko Ogembo, nimetumia 18 million kwa hiyo nyumba
Kuijenga tu.
kuijenga tu 18 million. Na kuna shamba ingine nilinunua karibu na mahali kunaitwa Tabaka, uteremke kidogo hiyo, kuna watu wengi sana wanajua Tabaka hapo Mission Hospital. Nilijenga nyumba ingine hapo, alikuwa ananionyesha na kamera. Alafu na ploti zingine, kuna zingine alinionyesha, zingine hakunionyesha, unaona? Mali yangu yote yenye ako nayo ni around 35 hapo million.
Hiyo ni pesa mingi.
pesa mingi, lakini usijali. Ndio nimekwambia mimi kukuleta hapa Nairobi, nilikuwa nataka ukuje kwa ofisi zangu. Mahali mababu wako, mahali mimi naweza kutengeneza mzuri na bibi yako akasikia kila kitu jambo yoyote unamwambia. Mkaelewana na yeye kwa uzuri.
Lakini bibi yako najua kuna kiburi mwanzo, ni mtu ambaye anapenda maringo mengi sana. Nakumbuka akikuweka chini pale kidogo alikuwa anataka kupiga vita. Hapo itakuwaje?
Mimi nitajua vile nitacheza, vile nitamtengeneza.
So kidogo tu hata mimi nawaambia hivi, tafadhali, hata naomba nao watu wote huwa wanafuatilia story, tafadhali nawaomba tu wanisaidie kuomba sana ndio nipate vitu zangu, na huwa waombea na daktari na sisi na mimi mahali na rara huwa naomba, hata nawaombea na hao watu wote, naomba tu tusaidiane tafadhali. Si vizuri kufanya kazi huwa mtu mmoja tu unafanya kazi yeye akunyang'anye mali yote. Tafadhali naomba waniombee sana watu wenye wanaendelea kufuatilia hii story, tafadhali.
Alright, so guys, mimi nimeshukuru sana. Unajua kama daktari amesema ya kwamba atafanya mambo, wewe mwanadada ama mwanamke aje kutoka pale Kisii aje hadi hapa Nairobi kwenye daktari anafanya kazi na Mr. Ongiri hapa ashughulikiwe tu vizuri. Unajua akijifanya kiburi, akijiwekea kiburi itakuwa shida ni kwake. Mimi sina jambo la kusema wala la kuongeza, ishara kwamba ndugu yangu hapa nina furaha zaidi bro. I'm so happy of you because unaenda kupata kila kitu ambacho ulikuwa umepoteza. Uamini usifanye nini, uamini usiamini. I think huko unajua ya kwamba
Nitaamini. Na nikuulize tafadhali.
ungepata nyumba.
Hii story unaona ati huyu bibi yangu sasa anaweza toka Kisii afika hapa? Tafadhali nakuuliza tu.
Inachanganya kidogo but tuwe na imani, tuwe na imani ya kwamba itawezekana, maana unajua daktari si kazi yake ya kwanza amefanya, ama labda si eti ni jambo la kwanza ama ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo. Amefanya watu wengi hivyo na ni fresh kabisa. Unajua sisi tuko na furaha kabisa, maana tunajua atakusaidia.
Ni kweli.
We labda unaweza shuku maana hajai kusaidia, lakini sasa at the moment unafaa kuamini ya kwamba kama alikusaidia ukajua mashamba yako tatu mahali hapo, nyumba yako ukafika ndani, indeed ukaconfirm na zile picha ambazo ulikuwa umetumia ukiwa pale Marekani nikaziona, mbona isiwe kweli aje hadi hapa?
Kuna uwezekano sana.
Kuna uwezekano mkubwa sana. So guys, mimi sina la kusema ila kusema ya kwamba daktari tunamwaminia atafanya kazi. Tungoje yule mwanadada atakapofika hapa itakuwa ni fresh. Sasa hivi ni asubuhi sana, sijui kama inaonekana ni asubuhi sana kabisa. Daktari alituita mapema akatuambia tukuje hapa. So unajua all the way from Kisii huyu mwanadada atakuwa amefika I think ni majioni jioni hivi kama sijakosea. So akifika mimi nitawaletea picha za moja kwa moja na nitatumai tutafanyia mahala kama hapa ama tutafute mahala kwingine pale ambapo tutaona tutakuwa ni fresh. Labda daktari uko na jambo la kusema before Mr. Ongiri akupe zawadi yake?
Mimi sina jambo la kusema. Na kitu nilikuwa nataka nimwambie Mr. Ongiri, nataka nikufanyie kazi na utaamini kazi yangu, bado sitakufanyia kazi. Hii ni sasa nikukutendea, bado kazi haja njiani nakufanyia. Nitakuonyesha mengi na utaiona. Hiyo ndio tu nitamwambia.
Mr. Ongiri, sasa sababu umesema unataka kumpa zawadi daktari na ulisema unampa kwa kamera, eh?
Nitasema asante. Nampea kwa kamera. Yeah.
Huwezi mpea privately?
Ni sawa akitaka, lakini nilikuwa nataka, unajua kuna watu wengine wanasema wanaweza fuatilia hiyo zawadi waanze kuuliza mbona Mr. Brighton hukuonyeshana zawadi sababu Mr. Ongiri alisema atampea zawadi. Mimi nitampea kwa roho yangu yote nikiwa na furaha na yeye sababu amenitendea maneno mazuri, Mungu amemsaidia. Nitampea kila mtu akiona. Mimi mwenyewe sijui ka daktari mwenyewe alikuwa anataka hivyo sijui, lakini mimi nitampea zawadi.
Alright, so Daktari hana shaka, hana doubt, hana mambo ambayo ni ya kukataa, yeye akiletewa zawadi anakubali. So guys, sijui ni zawadi ipi, ila si mimi nataka niangalie zawadi ambayo Mr. Ongiri anataka kumpa daktari kwa sababu amemfanyia kazi mzuri. Unajua mambo mengine ni ya kufurahisha, mambo mengine ni ya kushtua kidogo, lakini sasa wajua at the end of the thing, at the end of the day, Mr. Ongiri apate haki yake. Tukupe wakati sasa umpe zawadi.